Kwa boma fulani, labda mmeingia katika kwa labda unasikizana na in-laws wako, labda baba in father in law ama mother in law.
Yes.
Je, ni jambo la busara kuingia katika mkataba wa biashara na wao, kwamba tumeanza wholesale, wewe na father in law na mother in law pamoja?
Si ndio tena inategemea tena ni watu wa gani?
What do you mean, expound, elezea.
Odinga family hiyo nafanya tena nao, Kenyatta family hiyo nafanya nao, eh? Jimmy Wanjigi inategemea ni nani? Lakini hawa watu wengine ati hivi hivi tu tena.
Ati mmeanza wholesale ya kuuza grains.
Eh.
Yes, pale bypass.
Kidogo mmeshikana kama wale wengine wenye supermarket. Tina hata sitaki kuitaja we.
Hebu tupe ujumbe wako 2106 ama mwenjita Radio Citizen FM, tupige kwa 0722 200730 ama 0733 330015.
Ni kama sasa Tina.
Ah ah, wewe wacha. Bora kama ni Odinga family, Uhuru family, Wanjigi family, Ndegwa family ni sawa.
Kama sasa Tina Shiko Macharia kuja niambia nataka tufungue club.
Yes. Yes.
Hiyo ni kujitupa.
Iko ni unajitupa nani mara hiyo hiyo.
Kwanza naambia wewe kwanza yote 90% ni yako.
Lakini Kristo ndio jambo lakini.
Ai! Akapande ngano kivyake.
Sikia mambo yalivyo, ambapo hapa jamaa anauliza kwamba unaweza fungua kweli biashara na in-laws wako. Ati sasa kwa biashara umeoa mtoto wao, sasa kwa biashara na wewe na mother in law, father in law, brothers in law mmefungua.
Mnapigana ndani ya supermarket tunasikia ah, we wacha nao hiyo mambo ya familia.
Yes.
Lakini tena familia ikiwa nimekwambia tena.
Ati yeye yule ni son in law ndiye amefungwa. Pesa zilipotea wakamfunga.
Yes.
Yes.
Sasa tena unajua pia inategemea unapiga biashara na akina nani.
Na kina nani? Ilivyo ndivyo ulivyosema wewe.
Moi family.
Mwingine ningesema kwamba wakwe watakula plus na interest ya biashara, waepuke kama maji na wanaume. Tweeting from Pwani University, Silas Kosgei na William Yaram Nyanga ndivyo wanavyosema. Yes.
Richard Amisi hapa anasema kwenye swala sema tena Munai, mimi siwezi jaribu.